Utakuwa unakumbuka vizuri sana kama juzi kati hapa Tanasha Donna alitupostia video yake na ambayo ilikuwa inamuonyesha jinsi gani amejaliwa maungo mazuri, lakini pia uwezo wake mzuri wa kukata viuno, ikiwa kuna maneno mengi sana amekutana nayo hapa katikati, na unajua wabongo hawanaga dogo. Kwa hiyo bidada walimchezeshea madongo mengi sana kwamba inasadikika kama una ugumu hivi. Sasa akaamua kutuonyesha how anaweza akazungusha hii kitu. Amezidi kuonyesha ubora wake bidada Tanasha Donna, licha ya kwamba yeye na mwanaume wake ambaye wamezaa mtoto na walikuwa na mahusiano wame break up, lakini yeye kama yeye anazidi kuonekana strong, na nimeona pia watu wanasema siku zinavyozidi kwenda bidada anazidi kunawiri na anazidi kuwa very very beautiful, na nafikiri wengi tunamuona anapendeza, ana shine. Bana, shemeji yetu kutokea pale Kenya hajakata matumaini yoyote kwenye swala lake la muziki, lakini pia swala la kuendelea kumlea mwanaye vizuri kabisa na CJR, lakini pia bila kusahau kupambana na harakati zingine ambazo watu wengi waliamini huenda ange give up, lakini tumeona bado ana fight na anapambana. Picha ambazo amekuwa akitupostia pia zinanawiri. Sasa ametupostia pia picha nyingine ambayo kuna watu wanaiita inaitwa I don't care au vipi. Nimeona pia kuna jamaa ameandika hii picha nimeita I don't care, yani ni picha fulani kali. Na pia baada ya ile video ambayo alitupostia pale akimwaga miuno na nini, watu bwana hawakomi, naweza nikasema, ama hawachoki kumchokonoa Diamond Platnumz kule aliko kwamba bidada huko kaliamsha, na muda ambao wao umesema cha nini, kuna watu walikuwa wanajiuliza wanakipata lini, ndio muda ambao umefika. Sasa sijui kwa mzee baba Platnumz mwenyewe ameichukulia vipi hii, ama kwa sababu ameshazoea madongo. Na nakukumbusha pia kuna show ambayo aliifanya Platnumz mara ya mwisho Taifa, ilikuwa inahusishwa na Tigo, tumewasha na Tigo. Alisema pia kwamba aliimba pale, kuna ile akapela ya Singeli ambayo alifanya na Dulla Makabila, akasema kwamba kuna watu wanasema yeye amerudiana na Tanasha, kitu ambacho si kweli au vipi. So watu wakaona kama jamaa labda umemchukulia poa sana Tanasha Donna, sasa ngoja tukukumbushe kwamba, ama yeye kaamua kukukumbusha kwamba yuko poa kiasi gani. Naamini Platnumz anamjua vizuri sana Tanasha Donna kuliko sisi ambao tunajifanya tunamkumbusha ama tunataka kumuonyesha kwamba Tanasha kaamua kuonyesha uno lake. Platnumz analijua vizuri sana, lakini pongezi nyingi ziende kwa Tanasha Donna, kama ambavyo nimeona watu wengi wanampongeza, anazidi kuonekana strong siku zinavyozidi kwenda na anakomaa na life lake, na kiukweli bidada anazidi kuwa very beautiful kama ambavyo nimesema, anazidi kuwa mzuri na anavutia, na hii inapendeza sana kwa wale mafansi ambao tunasubiri mziki mzuri na nyimbo zingine kali kutoka kwa bibi Tanasha Donna kutokea pale Kenya, na ni shemeji yetu wa Tanzania au vipi? Naamini bado hatujakata tamaa. Sasa hivi Diamond Platnumz bado yuko single na Tanasha Donna bado yuko single, kwa taarifa ambazo si tunaambiwa bwana. Sasa tunasubiri kama kuna chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu pia kumekuwa na taarifa za chini chini kwamba kuna kila dalili ya Platnumz mwenyewe kuweza kumrudisha Donna kwenye engo yake ama kwenye miliki yake na waweze kuendelea na maisha. Na unafahamu sasa hivi Zari tayari yupo na King Bae wake kule South Africa baada ya kuonekana single muda mrefu sasa. Sasa hivi kila kitu kimekuwa wazi, wanaenjoy, wanakula bata. Ile ndoto ya watu wengi kutegemea kama Platnumz huenda atafunga ndoa na bibie Zari, naona sasa hivi tumepewa majibu kwamba hii kitu haipo tena. Sasa nafikiri sasa hivi wengi wamekuwa wakisubiri kuona kama kuna chochote kitatokea kwa upande wa bibie Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, kwa ndugu zetu majirani zetu pale. Tunatamani pia kama inawezekana basi vitu viweze kutokea, lakini pia tunatamani kuona hawa jamaa wanaendelea kufanya mziki mzuri. Yote kwa yote, sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kuwa ngali ngali kwa upande wa bibi Tanasha Donna, lakini pia upande wa Platnumz Diamond kwenye swala la muziki, kwa sababu wanawakilisha vizuri kabisa mataifa yao haya mawili, Tanzania pamoja na Kenya. Au vipi? Mimi naamini wa Kenya pia tunaishi vizuri sana na jamaa, tunasapotiana kwenye vitu vingi, so itakuwa vizuri kama Platnumz ataamua kufanya maamuzi ya kumchukua bibia, lakini kama haiwezekani basi tunafurahi kuona maisha mengine mazuri yanaendelea ukiachana na muziki, lakini pia afya na vitu vingine. Tunamwombea kila la heri bibi yetu Tanasha Donna kwa kila kitu ambacho anakifanya. Aendelee kuwa strong na azidi kuwaka kama ambavyo tunamuona, au vipi? Naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, nafikiri time nyingine itapendeza.
Oh my god,
Oh my god,